Nchi yetu ya Kenya. Mimi naomba serikali ya Kenya kuchukulia vyombo vya habari kama si kitu cha muhimu, kwa maana polisi wanapofanya maandamano inapofanyika, kila chochote kile kinafanyika katika hii nchi, tukitaka kuipata lazima tutumie watu wa media, na watu wa media na wako katika ulimwengu huu wote, kwa maana wao ndio wanakava kila kitu ambapo kinafanyika. Na sasa kama polisi wanatumia nguvu kwa watu wa media bila kujiuliza, mtu wa media anabeba kamera na anabeba kalamu kuandika ile habari ambayo inatoka, kwa maana bila hao hatuwezi kupata habari. So polisi, msitumie kwa watu wa media nguvu na kuwapiga marisasi, kwa maana mtu wa media hata kama yeye anachukua anapiga picha, hapigi picha kwamba anataka kudescribe ama anataka kuchokoza polisi. Polisi, nyinyi ni watu wa kulinda usalama, na kila chochote kila ambapo kinafanyika hapa Kenya kama maneno ya maandamano, maandamano iko katika katiba na iko na uhuru katika Mkenya wote, yule ambao anaona kama kuna kitu fulani kimefanyika katika njia isiyokuwa nzuri, lazima tuende kwa maandamano. So polisi, mnatumia nguvu sana, hata mnatumia nguvu kwa wanahabari, na hiyo ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa serikali yetu ya Kenya. Bwana President, ufanye maneno wanahabari wawe na mapenzi na wewe, na wewe uwe na mapenzi na hao. Na tena polisi inataka wakuwe na mapenzi na watu wa habari. Kuwarushia matia gas na kuwapiga marisasi, hiyo ni kinyume cha sheria. Hiyo ni maneno makosa makubwa katika hii serikali ya Kenya. Ndio watu wa media ndio wamechukua fursa yao ya kusema wanataka kuandamana. Serikali ya Kenya tunamuomba msikizane, majenzi na watu wengine msikizane, hatufurahii vile mambo inaenda. Na president usikie maneno matakwa ya wananchi wa Kenya ili serikali iendeshwe kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa maana sisi ndio tunamwandika kazi, na baada ya kumwandika kazi tunataka mtuhudumie. You are our servant. So sisi tunapomwandika kazi tunaamini ya kwamba tunakuandika kazi ufanyie wananchi wote, sisi sote utufanyie kazi kwa njia iliyokuwa nzuri, hata kama tuko na opposition, lakini wewe kama umepita, wewe ndio kiongozi. Kiongozi kama mnapigana na mtu mwingine vita ya siasa, na ukishinda lazima utatekeleze, kwa maana wananchi ndio walikupigia kura. So narudia kusema ya kwamba vyombo vya habari na watu wa habari wa media, nataka muwachukue kama watoto wetu, ili tujue kwamba hao ndio watatupatia habari kwamba kitu fulani kimeharibika, kitu fulani kimekuwa kizuri. So wakati ambapo mnawapiga marisasi, inamaanisha kwamba watu wa media ni wakora, ni watu wa kuchukua ile kitu ambapo hakiko. Serikali inataka ijue ya kwamba watu wa media ndio watu wale ambao wako kulinda maslahi yetu hapa Kenya. Kitu kinaweza kufanyika kibaya na tusijue, na watu wakuwe wameenda mahali ambapo kitu kinakuja kufanyika kibaya. So mimi nawaomba nchi ya Kenya tuwe na amani.